Sasa Emmanuel Mudhii, shuka mkono wa kushoto wa Brenda Soita, inua juu, mwambie mimi Emmanuel Mudhii, simpe kamaiki tafadhali, mshikie kamaiki vizuri. Mimi Emmanuel Mudhii
Mimi Emmanuel Muthui ninakupea pete hii iwe ni uhakikisho wa upendo wangu kwako wewe Brenda.
ninakupea pete hii, iwe ni hakikisho ya upendo wangu kwako Brenda. Pete hii ninakupea ni ishara ya uaminifu wangu kwako Brenda, mpaka siku ile Mungu atatupea neema ya kuunganishwa katika ndoa takatifu.
Pete hii ninakupea ni ishara ya uaminifu wangu kwako Brenda, mpaka siku ile Mungu atatupea neema ya kuunganishwa katika ndoa takatifu.
Na kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, chukua pete, weka wimbo sasa.
Na kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, chukua pete.
Wapi makofi na shangwe na vigelegele?
Ukavuila.
Yeah. Tia bidii kidogo we.
Sheri baby kama miwi mwailu. Sheri baby kama miwi mwailu.
Kwanza mpite hivi ndio mkuje sasa.
Divonoka, goni kwaku, divonoka e.
Yeah.
Divonoka, goni kwaku, divonoka e.
Wapi shangwe na vigelegele kwa warembo hawa?
Goni uluko kavuila.
Apiga kona hivi. Yes, na nyinyi mpite hivi.
Goni uluko kavuila.
Yeah.
Baby toi toi bo.
Mtume alikuwa hapo eh.
Kondo kota ingwa mondo. Baby toi toi bo.
Haya sasa kuja hapa na rafiki yako, kuja hivi, kuja hivi mpaka hapa.
Kondo kota ingwa mondo. Sheri toi toi bo. Kondo kota ingwa mondo.
Yes, sasa kuja hivi.
Divonoka, goni kwaku, divonoka e. Divonoka, goni kwaku, divonoka e.
Tumpige makofi jamani, tumweke shangwe na vigelegele. Huyu dada amejaribu sana.
Baby, I love, love you.
Oh yes.
I love you, Sheri. I need you, Sheri.
Yes. Mlete mpaka hapa, mlete mpaka hapa, mlete mpaka hapa.
Baby, I love, love you. Sheria buju buju. I need you. Baby, I love, love you. I love Sheria buju buju. Nivatana kuwe. Baby, I love, love you. Sheria buju buju.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu?
We mwailu na ndwingwa kelele.
Amen, amen, amen. Amen, amen.
We mwailu.
Sema bishop. Sema mtume. Sema bishop. Sema mtume anakuja kupokea ile yake. Ngoja tusikie sasa yake inakujaje. Sasa analetwa na makuhani hapa. Bwana asiwe sana. Neema iko juu hapa. Koleta anafurahia na kuambia. Tuwekee wimbo hiyo. Na yake iwe ya kukasa. Simama hapa. Pastor Ruth, huyu asimamie. Simama karibu na kiti yako pale. Oh, karibu hapa. Oh, hii ni yake. Ah, basi. Kaa karibu hapa. Sawa, tunapangiwa, tunapangwa, si ndio? Grace inakuanga hivi. Uko sawa? Kuna watu walikaribia harusi kidogo. Iko hivyo? Oh, sasa. Sema sasa. Sasa. Waza wathi wekwini. Twenda kuona mitume ndio isunga. Mubange, mubange. Onga mwingine alisema pange ya sindu, lakini hii sio sindu. Mubange kidogo kidogo. Na utakuwa wako barikiwa katika jina la Yesu. Amen. Unajua mambo haya tunayatenda kwa sababu ya Kristo Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni neema, ni kibali. Nataka tutangaze nuru ya Kristo Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Na nyinyi siku hiyo mkuwe kwa line na ule mawe tangukia. Pa! Basi utawarushia mawe, si ndio? Chukua. Huh? Bwana mmejipanga? Hapana, ni Lucia. Ha? Ah, kainya. Ai. Wapi makofi? Amesema nditiwa. Ai. Amesema tifanye nini? Nditiwa, niko hapo. Mtume.
Oh, unanunua bundles. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mambo haya tunayofanya tunafurahia because we are seeing the goodness of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mimi nilioa na harusi miaka ya zamani, sema zamani. Wengine hawakuwa wamezaliwa hapa. Nikuonyeshe moja. Wewe huko umezaliwa. Wewe ni born 20? Eh? 2000. Oh, ulikuwa na mimi nilioa 2000 and more. Zamani bwana. Bwana asifiwe sana. Na Mungu atusaidia mwaka hii tutakuwa na makumbusho. Harusi inakuanga na makumbusho. Oh, tutakuwa na makumbusho. Tukumbuke amekanyanga. Oh, tumekoma. Oh. Mtume bwana si? Ati tumekoma.
Shalom everyone, my name is Erez Soref. I'm the president of One for Israel.
Jesus. Hallelujah.
I'm sure many of you have seen news about Israel and the Middle East over the past year.
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nataka wapendwa simameni.
It's been a very rough year to live here.
Wimbo nawekwa utuletee mtu wa Mungu.
There is an immeasurable amount of suffering going on in Israel, the Gaza Strip, and throughout the Middle East.
Kuja hapa mtu wa Mungu. Kuja hapa. Wewe ni mchungaji, kuja hapa. Kuja hapa. Wewe. Grace, ulichukua mafuta ya mtumishi.
Our team is pulling together resources and mobilizing aid packages to all people in need, especially displaced families in this difficult reality.
Wewe unakaa kwa kikosi hapa. Tukimaliza hii tunapanga ordination yako.
With all this bad news, the good news of the gospel is being proclaimed and hearts are turning to Jesus in amazing ways.
I'm very serious. Pakwa mafuta ya kifuani. Mtumishi, saidia hapa. Na nyinyi tumekuwa hapa kaa.
During this time of war, our gospel outreach channel in Hebrew has more than quadrupled, with more than 404.
Mnataka waanzie wapi Sam? Huko nyuma. Haya, tuanze kule nyuma basi. Tuende kule nyuma. Tuende kule nyuma sasa. Tufanye hiyo huduma katika jina la Yesu. Nasema hivi, mjipange. Mjipanga. Mjipanga vizuri. Kama mmejipanga vizuri, iko sawa. Manabii wako wapi? Manabii mmeketi chini. Amka. Nabii enda kwa laini. Kuna mwingine ako hapa, Colette enda kwa laini. Enda kwa laini. Kuna mwingine ako hapa, Mrs. Tony pia. Enda kwa laini. Enda kwa laini huko. Peana mtoto. Hakuna kukaa. Siku hiyo ile kitu. Na tutakuchezesha hapa. Haya sasa wimbo unakuja, sema unakuja. Mtume iko na pattern. Iko na pattern. Hello.
Mipango ya Mungu ni ya ajabu, mipango ya Mungu aipangapo, hakuna mwanadamu yeyote awezaye kuipangua mipango ya Mungu.
Uko sawa? Hapo. Nabii kuja.
Mipango ya Mungu ni ya
Amen, amen, amen. Piga Yesu makofi mazuri. Tunaweza rudi, nibakie na hao wawili hapa na tutakuwa wakubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Utabarikiwa hii, maana hii ni ya Bwana. Sema hii ni ya Bwana, na Mungu atatenda wema katika jina la Yesu. Amen. Pastor, nisaidie na mic. Nimesema ya kwamba kile tunafanya hapa ni matayarisho ya harusi.
1, 2, yes.
Watatuambia siku ya harusi, watatuambia mipango. Hii ni ile kujitenga. Kuna Wasomalia wanakutana wasichana wale wanajifunga mpaka uso, wamebakisha macho. Ni ishara ya kwamba wameposwa au mtu mwingine asiwaone. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mariamu aliposwa na Yusufu, hakuwa wameoana. Bwana asifiwe sana. That is what we call engagement. Then inafuatiwa na courtship, ndio tuende mpaka tukafika harusi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mambo haya yote tunaitenda kwa mtaratara. Mtume Wambua amepita hapo na wengine wamepita hapo, wamejua vile kunaendanga, sio kitu geni. Na kwa hivyo tunaamini Mungu ya kwamba Bwana atatenda wema katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo niko na maswali mawili ambayo nataka kuuliza wapendwa hawa, na wakinijibu nitakuwa na amani na Mungu wa majeshi atatubariki. Pastor Ruth, pelekea dada yetu chombo atusalimie, atuambie anaitwa nani.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Brenda, nimeokoka na mpenda Yesu na mbarikiwa.
Hakuna mtu ako na jina moja, rudia tena.
Naitwa Brenda Soita.
Brenda Soita ameokoka. Asante sana. Niko na maswali mawili kwako Brenda. Siku ya leo umesimama mbele za Mungu na mbele ya kanisa. Je, ni kusudio yako kwa hiari pasipo kusukuma ya kwamba uchague ya kwamba unataka kuposwa kwa mtumishi wa Mungu Apostle Emmanuel?
Ndiyo.
Je, utakuwa tayari kulinda imani? Utakuwa tayari kujitunza ili kuhifadhi ushuhuda wa Yesu Kristo na imani ya Yesu Kristo ndani yako mpaka mtakapounganishwa kuwa familia?
Ndiyo, niko tayari.
Bwana majeshi na kubariki na kutenda wema. Je, kuna jambo lolote ambaye laweza kukuzuia ya kwamba usipokee pete hii ya kuposwa siku ya leo kutoka kwa Emmanuel?
Hakuna.
Pigia Yesu makofi mazuri. Shangilieni Bwana Yesu katika jina la Yesu. Shangilia Bwana Yesu. Amen. Basi pea Emmanuel naye chombo atusalimie na tuambie anaitwa nani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa majina naitwa Emmanuel Muthui, nimeokoka. Yesu ni Bwana.
Amen. Mtu wa Mungu Emmanuel Muthui, je, ni kusudio yako pasipo kusukuma ya kwamba mchukue Brenda Soita, ya kwamba mpose awe mkeo?
Ndio.
Utakuwa tayari kulinda ushuhuda wa Mungu mbele za wanadamu, kulinda imani mpaka Mungu atakaporuhusu muunganishwe muwe mke na Bwana?
Ndio.
Bwana majeshi akubariki na kutenda wema. Na kuna jambo lolote ambalo linaweza kukuzuia usije ukapewe pete ya kuposwa siku ya leo na Brenda Soita?
Hakuna.
Bwana Yesu apewe sifa. Piga mtumishi wa Mungu Emmanuel makofi mazuri. Amen. Wamesema hakuna kitu, si ndio? Wamesema hakuna, wako tia. Basi nami kama mtumishi wa Mungu sina ziada ya kuongezea kapo kile nitafanya. Wamenipea pete. Bwana Yesu apewe sifa. Wamenipea pete, tutabariki pete hizi, nitawapea, watavalishana.
Sio mimi nawavalisha. Eh? Sema ye.
Yeah.
Sio mimi nafanya nini? Watafanya nini? Mtume, eh? Kila mtu achukue. Hiyo ni ya ndoa. Mtume. Hapo. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, mikononi mwangu nimeshika pete.
Oh yes.
Hizi ni chuma, ni hekima ya mwanadamu.
Ndio Bwana.
Zimetengenezwa na ujuzi ya wanadamu.
Oh yes.
Bwana, nasiweka mikononi mwako, nikizitakasa kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, na nena damu ya Yesu Kristo ikatakase pete hizi, ya kwamba Bwana, tunaposomia kwa ibada hii, zitakuwa ni ishara ya upendo, itakuwa ni ishara ya ukamilifu wako.
Ndio Bwana. Oh yes. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Oh yes. Oh yes. Ndio Bwana.
Hakuna fitina,
Yes.
hakuna vita, hakuna ibada ingine ya kando itakuja kusimama na pete hizi.
Yes. Oh yes.
Twasiweka mikononi mwako Bwana, ukazitakase, ukatioshe kwa damu ya Yesu.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Kwa jina la Yesu tuomba na kushukuru. Mtu nasema amen.
Amen.
Amen. Sasa chukua kuja hapa Brenda. Chukua pete yake. Chukua ile yake. Sasa wewe utachukua pete yake na yeye atachukua pete yako. Amen. Sema ye. Sema ye. Eh? Ni mkono gani? Mkono gani? Ya kike, ya kiume? Hii ni kidole. Mkono gani? Ya kushoto, ya kulia? Eh? Ni gani? Kushoto. Mkono ya kushoto. Mkono ya kushoto ni gani? Yangu ya kushoto ndio. Basi Sister Brenda Soita, shika mkono wa Emmanuel Muthui, mkono wake wa kushoto, na uinue juu. Hey, sema hey. Imeenda. Imeenda. Sema mimi Brenda Soita,
Mimi Brenda Soita ninakupea pete hii ya kwamba ninakupenda, ninakupenda.
ninakupea pete hii ya kwamba ninakupenda. Ninakupenda. Mungu akulinde na akutetee mpaka siku ile tutaunganishwa katika ndoa takatifu kwa jina la Baba.
Mungu akulinde na akutetee mpaka siku ile tutaunganishwa katika ndoa takatifu.
Anza kuweka pete kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Weka pete sasa, weka kabisa, weka pete, weka bidii, weka bidii, weka bidii, weka bidii. Haleluya! Wapi shangwe na vigelegele? Amen, amen, amen. Sasa weka wimbo bwana. Weka volume, weka volume.
Ningukwenda na ninakwendia mwa ngoni yakwa ngwandikite sweet my dear. Iwe nina love you ngoni yakwa mwene nunu wa ukwata Mungu ndanya thayu mwendwa ningukwenda na ninakwendia mwa ngoni yakwa ngwandikite sweet my dear.
Wacha hapo, wacha.
Tumanite bata na kumwendwa ii.
Shikilia hapo. Hapo, hapo, sema hapo. Sasa Emmanuel Muthui, shuka mkono wa kushoto wa Brenda Soita, inua juu. Mwambie mimi Emmanuel Muthui, simpe kama hiki tafadhali, mshikie kama hiki vizuri. Mimi Emmanuel Muthui
Mimi Emmanuel Muthui ninakupea pete hii iwe ni uhakikisho wa upendo wangu kwako wewe Brenda.
ninakupea pete hii, iwe ni hakikisho ya upendo wangu kwako Brenda. Pete hii ninakupea ni ishara ya uaminifu wangu kwako Brenda, mpaka siku ile Mungu atatupea neema ya kuunganishwa katika ndoa takatifu, na kwa jina la Baba, la Mwana na Na Roho Mtakatifu, chukua pete.
Pete hii ninakupea ni ishara ya uaminifu wangu kwako Brenda, mpaka siku ile Mungu atatupea neema ya kuunganishwa katika ndoa takatifu, na kwa jina la Baba, la Mwana Na Roho Mtakatifu, Chukua pete.
Weka wimbo sasa, wapi makofi na shangwe na vigelegele.
Matatwa nĩ maingĩ na Ngai nĩweka kyama muthenya wa munthi ni wa utanu kuma yunginya mwisho twikalanie twiyele tumanĩtie vasa naku mwendwa ĩ motatwa nĩ maingĩ na Ngai nĩweka kyama muthenya wa munthi ni wa utanu kuma yunginya mwisho twikalanie twiyele. Iwe nina ravyo ngoni yakwa mwene Ngoni.
Nũndũ wa ũkwata mũndũ ndanya thayũ.
Kendwa.
Kendwa nĩngũkwenda na nĩnakwendia Ngoni yakwa ngwandĩkĩte sweet my dear.
Muno muno.
Amen. Nataka tuombe. Ai, asi.
Hallelujah.
Asi. Eh?